Sana na wabunge wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza ambao walisifu hotuba hiyo wakisema kuwa ina mwelekeo mwema kwa taifa, huku wale wa Azimio wakimtaka rais kutimiza yale aliyoahidi. Shadrack Kareria na taarifa hiyo.
Allocated number of time, the mover, who is the deputy speaker.
Hata wanapomsubiri spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuamua kuhusu ni muungano upi ulio na idadi kubwa ya wabunge katika bunge la taifa hapo kesho ili wamchague kiongozi wa walio wengi bungeni, wabunge waliendelea na shughuli nyingine za bunge huku wakianzisha kikao kitakachochukua siku 4 cha kujadili hotuba ya Rais William Ruto.
The Honorable Rindikiri Mugambi.
Mjadala huo uliibua mkinzano wa kisiasa, kwani kati ya wabunge waliochangia mjadala huo walikuwa wale wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza ambao waliisifu hotuba hiyo ya Ruto bila kuipinga.
The His Excellency the President started by talking about governance. And I want to thank him because he is one person who has suffered because of a regime that did not honor the governance in this country. Mr. Speaker, His Excellency the President has committed himself to the rule of law. He has committed himself to respect the independence of judiciary and the independence of this parliament.
And sometimes, Mr. Speaker, those kind of law fulism, Mr. Speaker. Remember, Mr. Speaker, when I had a meeting recently, His Excellency the President had a meeting and they brought down to 40% the churches, Mr. Speaker, where these fulisas are. Mr. Speaker, as we talk today, we are people who are benefiting from that ex gratia, from that good organization of the President.
Huku wale wanaoegemea mrengo wa Azimio wakiukosoa. Kulingana na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Migori Fatuma Mohamed, hotuba hiyo ya Ruto haikuangazia masuala muhimu kama vile ufisadi.
I expect him to speak more on corruption. The moment we don't mention corruption all the time, then we start thinking it's a norm to live with, which is not. As much as the Bible mentions Jesus, so should any member or any leader of this country open his mouth. He should say corruption, even if he has nothing to talk about.
Wabunge hao wa Azimio vilevile wamemtaka Ruto kuelekeza miradi ya maendeleo katika kaunti zote nchini bila kubagua misimamo ya kisiasa.
To look into Migori County, I know he knows that we did not vote him so much. He got very little, but he should just blink his eye and support Migori people because after all, we are all Kenyans.
Mjadala kuhusu pesa za maendeleo ya maeneo bunge CDF pamoja na pesa za wafanyabiashara wadogo almaarufu Hustler Fund ulisheheni kwenye mdahalo huo, huku wabunge hao wakimtaka Ruto kuzipa kipaumbele ahadi zake.
He knows the extent to which CDF has supported the Kenyan child in this country, Speaker. So, Speaker, therefore, we move together to see that we entrench CDF. And not only that, Mr. Speaker, we have the affirmative action, Mr. Speaker.
On this note, I request Mr. President to hand over the Hustler Fund into the hands of the women who are the county MPs. Reason being, we are the people who in our docket we serve the disabled, the women, and the youth.
Shadrack Kareria, LookUp TV.
Na kwa taarifa hiyo ya Shadrack Kareria tunachukua mapumziko, tunarudi.